Na hali ndiyo ilivyo hivyo, tunategemea tuanze. Jengo hili linaonekana ni kubwa sana, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri tulifikiri pamoja na CMT yangu kwamba mahali hapa Dongobesh patakuwa, na tukasema tujenge jengo ambalo kwa ndani ya miaka 100 bado majengo ya serikali yanaweza yakawa superior, kwa maana yakawa bora. Lakini pia ndani ya jengo hili tunazo ofisi kadha wa kadha, moja za kifedha, kwa maana tumepangisha tayari tumeshakubaliana na benki ya NMB pamoja na benki ya CRDB ili kurahisisha utendaji kazi wa halmashauri. Lakini pia TRA watakuwepo ndani ili kwamba mtu anapokuja kutaka mahitaji aondoke akiwa amehudumiwa kwa maana zote, kwa maana amepata huduma za TRA, amepata huduma za kibenki, amepata huduma za halmashauri, alafu halmashauri pia inaingiza fedha. Lakini pia Mheshimiwa DC anakuwa na siku moja ya kusikiliza wananchi katika mji wa Dongobesh. Kwa hiyo mara nyingi kwa sababu ya sasa hivi ya hali ilivyo tunatumia kwenye viwanja vya wazi. Tukaona ni vema pia atakuwa na chumba hapo ambacho anaweza kuwa anasikiliza wananchi wake katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Kwa hiyo ndio maana jengo hili linaonekana kubwa, na ni kweli ni kubwa na ni zuri, na kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa sababu kwa mkoa wa Manyara na Mbulu kupata jengo kama hili, kwa tunaona ni ndoto, lakini tunaona ndoto iliyotimia.
Ili jengo ni kubwa kweli kweli kuliko hata jengo la mkoa wa Manyara. Ni kubwa hasa. Sasa hii ni kazi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais ambaye hana ubaguzi kwa mtu yoyote, uwe ni kijijini uwe ni mjini, wote anawatreat sawa. Amefanya kazi nzuri. Nilikagua ndani, nimeshuhudia kwamba kuna maeneo yameisha kwa kiwango kinachoridhisha. Sasa haiwezekani ofisi ya mkurugenzi ikawa inaendelea kukaa kwenye ofisi za kata wakati hapa mna maeneo ambayo mnaweza kukaa. Kwa mimi ni washauri, kwa sababu hii ni serikali ya hapa kazi tu. Tusisubiri mpaka jengo liishe kwa 100% ndio watu muhamie. Ile nusu ya huku unaona kuna tiles, rangi imepakwa, yani iko clear. Sasa kwa sababu tumesema tunajitolea kwa wananchi, tunafanya kazi katika mazingira yote, na sisi wote tulikubali tulipokuwa tunaomba kazi, ukasema tutafanya katika mazingira yote. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni uamuzi sahihi. Nyinyi endeleeni kuhamia huku, wakati huo serikali italeta fedha kwa ajili ya kumalizia upande mwingine. Na hicho ndicho ambacho Dr. John Pombe Joseph Magufuli anakitegemea kutoka kwenu.